A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya ayyuhan nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Qala Allahu ta'ala ya ayuha nnasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Qala Allahu ta'ala wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala aidan tubu ila Allahi taubatan nasuha. Wa qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ad-dinu nasiha, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, hotuba yetu iliyopita, mawaidha yetu yaliyopita, tulisema kwamba Mwenyezi Mungu ameuleta mwezi huu wa Ramadhani, lakini makusudio yake kasema la'allakum tattakun, ili watu wapate kuwa na takwa, watu wamche Mwenyezi Mungu. Ndio shabaha ya Mwenyezi Mungu kuleta mwezi, ndio tuliposema hivyo. Na tukasema vile vile kwamba Mtume naye sallallahu alaihi wasallam ameugawa huu mwezi kwa makumi matatu. Kaugawa makumi matatu, na akasema kumi la kwanza rahma, kumi la pili maghfira, na kumi la tatu itikum minan nari. Lakini sisi tulipozungumza Ijumaa iliyopita tuliyachagua mawaidha ya kwanza tuanzie suala la maghfira. Maghfira. Kwa nini tulisema tuanzie maghfira? Tuliona tuanzie mawaidha yetu kwa maghfira kwa sababu muhimu. Kwanza tulianzia hivyo kwa sababu Allah aliposema maghfira, maghfira, na ukitizama shida, tabu, matatizo kuanzia mwanzo kwa Ibilisi mpaka imefikia kwetu sasa, kwetu sisi hivi sasa, kitu kilichokosekana kwa Waislamu ni kutubu, kufanya maghfira, yani kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha, kuombeana wao wenyewe kwa wenyewe msamaha. Na ikiwa maghfira hayapo, watu lazima watakuwa na ususuavu wa moyo, watu lazima watafanya madhambi, na inatakiwa mtu asiwe anafanya madhambi lakini akasahau kuomba maghfira. Asifanye madhambi mtu kwa wingi, lakini huko kwenye maghfira akasahau. Ikiwa mtu anafanya madhambi na kwenye kutubu anasahau, au kwenye kuwasamehe watu wengine anasahau, yeye anakwenda tu, matokeo yake moyo utafanya kibri. Ukifanya kibri, na kinachosababisha moyo kuwa na kibri zaidi ni maasi, ni maasi. Vile kibri kinaletwa vile vile mtu kujiona bora, kujiona bora. Mtu akishakuwa na kibri, akishakuwa anafanya maasi sana, hata ukimkataza juu ya lile asi lake, lakini madhali asilile yeye halifanyii toba, lazima atakasirika tu. Mwanangu we, wacha haya mambo yatakuharibia maisha yako. Kijana we, wacha huu mwendo unaokwenda nao huu mbaya, niache bana, kwani mimi si hiari yangu bana. Bana we, funga basi ndani ya mwezi wa Ramadhani huu, awache wafunge, wakiingia peponi wasituletee hata mikate yao sisi. Hiki ni kibri, ni kibri. Na hichi kibri ya namna hii kinaletwa baada ya mtu kushiba madhambi, kuvimbiwa madhambi, akawa hatubu, basi moyo unafanya nini? Unafanyika, unaharibika moyo, unakuwa unajengeka kibri. Kwa hivyo tukaona tuzungumze, la kwanza tulizungumze istighfari. Na tukalizungumza, na tunatarajia kwamba watu wamefahamu istighfari, wamefahamu, na inshallah tuombeane kwamba tuingie ndani ya istighfari kama inavyokuwa katika kumi hili la pili. Hili ndio hasa kumi la istighfari, lile ni rahma. Sasa tumeingia katika kumi la istighfari, lakini kwa sababu istighfari tumeshaizungumza, basi sasa tunarudi pale kumi la kwanza, yani rehema. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Mtume Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Anaambiwa Mtume kwamba sisi, yani Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, sikukutimiliza wewe katika umati huo isipokuwa haja yangu uwe rehema kwa viumbe wote. Kwa viumbe wote unatakiwa uwe rehema. Usije ukawa rehema kwa viumbe wote, Mtume tunatakiwa uwe na rehema. Kwa hivyo Allah akamleta Mtume ili iwe sababu ya sisi kupata rehema. Na Mtume naye akasema irham man fil ardhi wa yarhamkum man fis samaa, wahurumieni, wafanyeni rehema, wafanyeni upole, waongozeni, Muwahurumie watu, mwende nao kwa mujibu wa hali zao mpaka wasalimike na mabalaa ya duniani ili wakaingie peponi. Irham man fil ardi, wahurumieni walioko ardhini, wa yarhamkum man fis sama, na mtahurumiwa na walioko mbinguni. Kwa hivyo hili kumi tunawaidhiana juu ya rehema. Watu wanatakiwa wawe na rehema. Lile tulimalizia kusema tubu ila Allahi taubatan nasuha, tukawaambia watu watubu. Lile la kutubu, tukasema watu watubu tena toba ya kweli. Wakitubu kweli toba ya kweli, na vile vile wakawa wana rehema, yani nyoyo zao zimeingia upole, wana huruma. Wenye macho wanaohurumia wasiokuwa na macho, wenye miguu wanawahurumia wasiokuwa na miguu, wajinga wapumbavu wale ambao wana elimu wanawahurumia waliokuwa hawana elimu. Na wewe vile vile kama utahurumia, basi wayarhamuka man fi sama, na wewe utarehemewa, utahurumiwa na walioko mbinguni. Kwa hivyo kinachotakiwa, tunazungumzia na juu ya kumi la rehema, na juu ya rehema linasema hivyo, linasema kwamba Mtume amesema wama, Mwenyezi Mungu anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Kila mmoja ajue alioletwa rehema hapa duniani ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sio peke yake, na wafuasi wa Mtume na wao wanatakiwa wawe rehema kwa ulimwengu, wawe rehema kwa ulimwengu. Tunaona watu Waislamu wa kwanza waliopeleka Uislamu China. Walipofika kule hawakuambia watu kuweni nyie Waislamu, wa China kuweni Waislamu. Masahaba wa kwanza tunawazungumza. Walipofika China hawakufanya kazi ya kuambia watu fanya nini, fanyeni hivi, fanya wao waliwaonesha rehema, waliwaonesha upole, wakawaonesha huruma. Kwa huruma ile waliwaonesha, Wachina wakaanza kutangaziana kwamba jamani, mbona ndani ya nchi yetu sisi kumekuja watu wanasema watoka sehemu za Uarabuni huko, mbona wao wako tofauti na sisi? Sisi tumekalia maana kiushetani shetani, kiubalaa balaa, lakini hawa watu ni wapole na wana huruma kwa watu wote, wana huruma kwa watu wote. Sasa hii huruma walioionyesha kwa Wachina masahaba radhiallahu anhu, basi moja kwa moja iliwafanya wale Wachina wavutike. Kwa hivyo na sisi Waislamu, kitu ambacho sasa hivi Uislamu umekosa kwa Waislamu ni rehema, kuhurumiana. Leo afadhali ukumbane na aliyekuwa si Muislamu, basi unaweza kupata amani wakati mwingine kuliko ukipambana na Muislamu. Waislamu hawana huruma, Waislamu hawahurumiani. Waislamu ukimuona Muislamu anapata tabu, anahangaika, basi ujua Muislamu mwenziwe ndio kamfikisha hapo. Hakuna huruma sasa hivi. Lakini inachotakiwa au vinavyotakiwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuletwa hapa duniani iwe rehema kwa viumbe wote, basi na wafuasi wa Mtume vile vile walitakiwa wawe rehema, wachukue mfano kwa Mtume. Ndio maana tukaambiwa kwamba wama arsalnaka illa rahmatan lil alamina, kwa maana watu wote wamwige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutatoa mfano. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaanza dawa pale watu wakamtangaza sana pale Maka kwamba huyu kijana mbaya, mtu mbaya, anatuharibia umoja wetu. Sisi tumekaa tunaabudu masanamu yetu haya, ye kaja anasema haifai kuabudu na hivi. Wakawa wanamponda sana, wakawa wanamfitini sana. Sasa mpaka pale Maka akawa ananuka, kwa lugha ya sasa nasema ananuka ubaya. Lakini Mtume hakuwa mbaya sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuwa pia ana rehema. Siku moja akakutana na bibi mmoja kizee. Yule bibi alikwenda sehemu za mbali kuokota kuni ili aje apikie ndani ya mji wake. Sasa ule mzigo wa kuni kauweka kichwani, anakuja nao nyumbani kwake. Kapita ndani ya majumba huko ndani ya miji, hakuna hata mmoja aliyemjali, hakuna hata mmoja aliyemjali. Lakini Mtume alipomuona yule kikongwe, angalieni, kamuona Mtume yule kikongwe kabeba mzigo wa kuni, akasema hapana, lazima nimsaidie huyu. Wama arsalnaka rahmatan lil illa rahmatan lil alamina, haukutimilizwa wewe Muhammad iwe uwe rehema kwa watu wote, kwa viumbe vyote. Akamwendea akamwambia, bibi, nakuomba uniruhusu nikusaidie mzigo wako. Akamwambia, vizuri kijana, nisaidie. Akamsaidia, akaenda naye mpaka nyumbani kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka nyumbani kwa yule bibi. Alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza yule bibi, huu mzigo nikuwekee wapi? Bibi akasema niwekee hapa. Akauweka. Alipoweka akamwambia, haya basi bibi, sasa mimi naondoka. Akamwambia, hapana, usiondoke, na mawaidha nataka nikupe, na ujumbe nataka nikupe. Akamwambia, haya basi nipe.
Akamwambia, hapa ndani ya mji wetu Maka ameingia kijana mmoja, huyu kijana ni mbaya sana, ametufitini, tunaabudu masanamu yetu hataki. Kila sisi tunachotaka kukifanya, mengine tumerithi kutoka kwa wazazi wetu, lakini huyu mtu anaitwa Muhammad hataki kabisa, anatukataza. Kwa hivyo nakunasihi kijana wangu, nakunasihi, huyu kijana ukikutana naye usiandamane naye kwa lolote. Apite mashariki, wewe pita magharibi, lakini hata usimkaribie kijana huyu. Anaitwaje? Anaitwa Muhammad. Kwani mama unamjua huyu Muhammad? Asa mimi simjui na wala sina haja ya kumjua. Anatukataza hata kuabudu masanamu yetu. Mimi sina haja naye kumjua. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi kijana wenyewe ndio mimi, ndio naitwa Muhammad, na hizo sifa ulizosema ndio natupiwa mimi. Sasa, kijana mzuri kama wewe, kijana mpole, una huruma. Mimi nimechukua mzigo tangu ninakotoka huko, miaka yote nachukua mzigo huko mpaka nafika nyumbani, simpati hata mtu mmoja kunisaidia. Lakini leo kijana wewe umenisaidia, alhamdulillah. Akamshukuru Mungu, akaambia basi nilikuwa sijui. Akaambia basi kijana wenyewe ndio mimi na hivi ndio nilivyo mamangu. Akaathirika yule mwanamume, yule bibi mtu mzima akaathirika kabisa kabisa. Akasema, kwa mji wetu huu sijawahi kuona kijana mwenye huruma, kijana mwenye heshima, kijana ambaye mpole na mzuri kama wewe. Kwa hivyo wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, kama Waislamu wote, vijana wote watakuwa wanapowakutia wazazi, wazee, wakongwe na mizigo mizito wanawasaidia, unasemaje Uislamu ungefikia wapi? Lakini bwana ataubeba mwenyewe bwana, ubebe tu. Nani kamwambia achukue mzigo mkubwa kama huo? Kila mmoja. Kwa hivyo hakuna rehema katika umati huu, na wale waliofundishwa rehema na mtume wao Waislamu, na wao hawafuati ile rehema. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Tunatakiwa Waislamu kuwa na rehema, na ukiwa na rehema basi hapana shaka yoyote na wewe utarehemewa na Mwenyezi Mungu. Kwa maana Mtume anasema irham man fil ardhi wa yarhamkum man fis samaa, wahurumieni walioko ardhini na nyinyi mtahurumiwa na walioko mbinguni. Kama mtu atakuwa anawasaidia watu, mtu atakuwa mfano mwezi huu wa Ramadhani unakuja, kuna watu wana mabegi ya nguo ndani ya majumba yao, wala hawana haja tena ya kuyavaa, maana yashapitwa na fashion. Wao wanavaa fashion mpya tu. Lakini ukitizama ndani ya Ramadhani hii, wengine hata nguo za sikukuu hawajui watapata wapi, lakini wengine mpaka zinaharibika nguo kwenye nyumba. Sasa hawana huruma, hawana huruma. Na ukishakuwa na huruma, Allah ataufungua moyo wako, macho ya moyo yatafunguka, utajua kwa hakika huyu anataka asaidiwe, kwa hakika huyu anataka asaidiwe. Lakini kwa sababu hatuna rehema, hatuna huruma ndani ya nyoyo zetu, basi inakuwa wengine wanakwenda uchi na wakuwavisha wapo, lakini hawawavishi. Wengine wanashinda na njaa na wakuwalisha wapo, lakini hawawalishi. Wengine wanaumwa na wakuwasaidia madawa wapo, lakini hawasaidii. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hatukutimiliza Muhammad isipokuwa uwe rehema. Kumi hili, kumi lile la kwanza ni rehema. Kwa hivyo kumi la rehema maana yake watu wajifundishe huruma, wawasaidie wenye maftari mengi mengi, wawaite wale waliokuwa ambao wana uchache wa kufuturu, wawafuturishe, wakiwaona hali zao ndani ya majumbani, majirani humo, nguo ndio zishachanika, wawasaidie watoto wao. Kwa hivyo unapofanya hivi, lile kusudio la Mwenyezi Mungu kwa kusema la'allakum tattakun, ndio utapata takwa. Umefanya istighfari yako vizuri, ukamtizama mtume tabia zake ukazifuata vizuri, na ukawa una huruma vizuri. Kwa hivyo wewe ikiwa utafuata ule utaratibu uliopangwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hapana shaka yoyote moyo wako utabadilika, na ukibadilika na wewe vile vile utakuwa rehema kwa watu wengine. Kwa hivyo ndugu zangu, tunaambizana kwamba hakuna kitu ambacho kitamtengeneza mtu awe yeye afikie katika lile lengo la takwa isipokuwa kwanza pia awe na huruma. Ndio maana tukaletewa hivyo. Sasa watu wasaidiane, watu wenye mapesa wawasaidie wale maskini, wawasaidie kuwavisha, wawasaidie kuwalisha, wawasaidie wapite hospitali, wawasaidie watu dawa, wawasaidie watu nini wanahitajia. Madaktari wa Kiislamu wanatakiwa wawe na huruma, na wao watakapokuwa na huruma, basi kwa baraka mwezi mtukufu, basi na wao Mungu atawahurumia.
Kwa sababu utakachofanya wewe kama alivyosema Mtume wa Mwenyezi Mungu, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamina, hatukukutimiza wewe Muhammad ila tunataka uwe rehema kwa viumbe wengine. Basi na vile vile Mtume akasema irham man fil ardhi wa yarhamkum man fis samaa. Kwa hivyo fanya rehema, fanya huruma kwa hao walioko ardhini, na wewe utafanywa huruma na wale walioko mbinguni. Kwa hivyo mtu yoyote akiwa kaleta istighfari halafu kaingia katika kumi lile la rehema akafanya rehema, basi huyu mtu katika haya makumi mawili, lile kumi la tatu itikun minan nari litaingia automatiki. Kwa hivyo atakuwa yeye ameshapata ile takwa. Kwa hivyo takwa inapatikana kwanza mtu awe mwepesi wa istighfari na kurudi. Kwa nini Bilisi, tunamalizia, kwa nini Bilisi aliangamia? Bilisi aliangamia kwa sababu hakutaka kuleta istighfari. Kasema tu, kajifanyia tu mwenyewe. Na wewe vile vile unafanya madhambi na wewe hutaki kuleta istighfari, matokeo yake yatakuwa mabaya vile vile. Bilisi alikataa. Mwisho anamwambia Mwenyezi Mungu, unaona ndio yale ninayosema, ikiwa hufanyi istighfari, unafanya madhambi lakini istighfari huna, moyo wako utajengeka kibri, moyo wako utakuwa una kibri, una jeuri. Kwa hivyo utakuwa wewe umeangamia tu, huwezi ukatengenea. Madhali hufanyi istighfari, madhali huna huruma, basi moyo utaharibika tu. Ibilisi alipoambiwa msujudie Adam, basi tena kaambiwa na Mwenyezi Mungu, hakuambiwa na mwingine, kaambiwa na Allah. Ibilisi, msujudie Mwenyezi Mungu. Lakini tizama maelezo aliyosema yeye, kasema maneno ya hatari, aasjudu liman khalaqta tina, yaani ile kibri, kwa sababu hana huruma, yeye ni mfanya madhambi, basi moyo wake ukaharibika. Ibilisi laini ulipoharibika ukajaa kibri. Alipoambiwa msujudie Adam, asjudu liman khalaqta tina, mimi nimsujudie ambaye wewe umeumba kwa udongo. Sasa hii yote ni kibri na kwamba moyo ulishaharibika. Tunamalizia siku moja wakati wa Musa, tunaelezwa na mashekhe, wakati wa Musa Ibilisi alimwendea Nabiullahi Musa. Umeona eh? Tunatakiwa huruma na kutubu. Ibilisi laana ya Mwenyezi Mungu iko juu yake, alimwendea Nabiullahi Musa akamwambia, bwana, mimi nilifanya makosa. Kwanza unanijua mimi? Akaambia sikujui. Akaambia mimi Ibilisi laini, nimefanya makosa makubwa sana, na katika makosa hayo niliyofanya Mwenyezi Mungu amenilani. We Musa unafahamu, sikuelezi zaidi, lakini mimi sasa nimefikiri nikaona nilete toba, nilete toba. Anafahamu kama kumbe kitakachomkomboa yeye ni toba, anafahamu. Kwa hivyo na mimi na wewe tufahamu pia kitakacho katika mambo ambayo yatatukomboa ni toba. Lazima tutubie, turudi kwa makosa yetu, ndio nyoyo itakapotengenea. Akamwambia, Bwana, nakuomba ukamwambie Mwenyezi Mungu anisamehe madhambi yangu kutokana na niliyoyafanya. Basi Musa alayhi salatu salam akamwambia basi hamna tatizo, hakuna ubaya. Musa akaenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, Bwana, mja wako Ibilisi anasema anataka kutubu, anataka kutubu. Akaambia anataka umsamehe. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, hakuna tatizo, lakini kamwambia atubu. Sasa tizama, tujifunze mimi na wewe tujifunze hivi makosa aliyoyafanya Ibilisi, lakini kwa toba Mwenyezi Mungu kasema akitubu nitamsamehe. Je, mimi na wewe? Maana yake na mimi na wewe kwa yoyote makosa tuliyoyafanya, maana yake kama tutatubu kikweli, toba nasuha, basi Allah atatusamehe. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Musa, mwambie atubu, akitubu nitamsamehe. Basi alipofika Musa kwa Ibilisi akamwambia, bana, Mwenyezi Mungu anasema hapana tabu, yeye yuko tayari yuko kufanya nini? Yuko tayari kukusamehe, lakini basi nenda kwenye kaburi la Adam. Ukifika pale wewe fanya yale uliyoyakataa wakati ule. Usema ukifanya na ukaomba toba basi utasamehewa. Ibilisi kwa sababu moyo wake umeshaharibika na hakuwa tayari kutubu, akamwambia Adam, sikumsujudia Adam alipokuwa hai, leo nimsujudia alikuwa Adam, hilo silifanyi. Basi Musa akapeleka jawabu kwamba bwana asema hakumsujudia, hakuonesha taa alipokuwa hai, hajaonesha taa leo kwa maiti hafanyi. Akamwambia basi ni yale yale yatakuwa. Umeona, basi kwa kukataa kutubu. Kwa hivyo kila mmoja katika sisi ana mzigo wa madhambi kabeba, na dhambi ndiyo kuondoka kwake dhambi ni kutubu.
Ukitubu na vile vile ukishatubu vile vile uhakikishe kwamba moyo wako umeingia rehema, unawahurumia watu. Irham man fil ardhi wa yarhamkum man fis sama, wahurumieni walioko mbinguni na wahurumieni walioko ardhini, na nyinyi mtahurumiwa na walioko mbinguni. Yaani ukifanya huruma basi na wewe utafanyiwa huruma na walio mbinguni, na mbinguni mwenyewe Allah na malaika wake watakufanyia huruma. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al azim li wa lakum.